Mlango wa kwanza. Hamjui watu wanaelewaga kwenye Roho Mtakatifu. Labda nimeanza kuelewa. Amen. Siku ya Pentecost akasema hawa watu hawajalewa, ni saa 3 asubuhi jamani. Sio ya jana hii. Nimesema Efeso 1. Okay. Tuanze mstari wa 20. Aliotenda katika Kristo alipomfufua katika nini? Wafu, akamweka mkono wake wa nini? Wa kuume katika ulimwengu wa nini? Wa roho, juu sana kuliko nini? Ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina nini litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya nini? Ya miguu yake, akamweka awe nini? Kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya nini? Ya kanisa, ambayo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika. Kwa hiyo anavyosema Yesu amekuwa Bwana, maana yake ni kwamba anasema ni mtu mwenye mamlaka kuu, maximum authority. Hakuna mwingine anachoweza yani amnaga, yani swala wewe kuwaza kwamba hivi kansa itaondoka ama haitaondoka, yani ni illegal. Mwaka 2011 niko naenda South Africa, niko kwenye ndege juu, nimekaa. Natafakari kitu hichi hichi. Alafu Roho Mtakatifu akaniletea kitu very simple kichwani. Swali tu aliniuliza very simple. Akaniambia piga picha umesimama mbele ya pepo. Ehe, nimesimama mbele ya pepo. Sawa. Akaniambia kuna habari kwamba pepo anajua kwamba Yesu ni Bwana. Nikamwambia yep. Okay. Akauliza swali moja. Akasema kama wewe hauamini kuwa Yesu ni Bwana, kwa nini pepo haamini na kutii? Nirudie tena. Ngoja turudie upande huu. Hawa wamesikia. Anasema hivi, kama umesimama mbele ya pepo ama mbele ya ugonjwa, mbele ya tatizo lolote, lile tatizo linajua kuwa Yesu ni Bwana. Sawa? Lakini kama wewe hauamini kuwa Yesu ni Bwana, kwa nini lile tatizo litii jina la Yesu? Na ukumbuke Mungu ni Mungu wa haki. Ha? Kwa hiyo akiamua kushusha kibano pale, ina maana kwa sababu wewe hauamini na ile pepo limekataa kuamini, nataka mshushie kibano wote wawili. Na ukweli Bwana. Na naelewa. Bado msieleweka naona. Ngoja nirudie upande. Mmenielewa? Hamjanielewa? Mmeelewa nisema? Eh? Hamjaelewa. I mean, ni sawa na mzazi ambaye anavuta sigara, si ndio? Alafu mtoto wake akitafuta anambia sigara mbaya. Usivute. Sigara mbaya sana. Kwani mtoto asivute sigara? Eh? Umwambie sigara inasababisha kansa ya mapafu alafu wewe unavuta. Kwa nini asivute? Nani leo? Ha? Kwa hiyo Roho ananiambia kama wewe mwenyewe hauamini kuwa Yesu ni Bwana, kwa nini pepo? Kwa nini kansa? Kwa nini ukimwi? Kwa nini whatever? Iamini kwamba.
Yesu ni Bwana.
Sasa nataka nikuulize swali na wewe mwenzangu leo hii. Na uache unafiki, unafiki weka kando. Hivi kweli unaamini kuwa Yesu ni Bwana? Usinijibu tu kijuujuu. Hebu angalia situation yako. Angalia ni vitu vingapi umesema kwa jina la Yesu alafu vinakuangaliaga vile vile. Hivi kweli unaamini kwamba Yesu ni Bwana? Usijibu tu ya kuniridhisha au ya kujiridhisha wewe. Kweli kweli kweli. Si leo tutaingia kwenye toba. Yes. Toba maana yake badilisha mtizamo. Na tutaona kwenye maandiko hapa. Petro alivyohubiria wana wa Israeli akawaambia kwamba huyu Yesu mliyemsulubisha Mungu amemfufua na amemfanya kuwa Kristo, na waliposikia Yesu amefanywa kuwa Bwana, Biblia inasema wakakatwa katika mioyo yao. Wakasema tufanyeje? Petro akamwambiaje? Tubuni. Labda tunahitaji toba. Ha? Yasinto anasema Eh? Seriously. Kutubu nini? Ni kubadilisha mtizamo. Kwamba unatakiwa mimi na wewe tunatakiwa tubadilishe mtizamo wetu kuhusu Yesu. I mean, ukiona bado unapata ugumu kushuhudia wakati Yesu anakuambia kahubiri injili ya ufalme wa Mungu, hajawa Bwana bado. Ukiona bado unapata ugumu kuweka mkono juu ya mgonjwa wakati Yesu anakuambia nenda kaweke mkono juu ya mgonjwa, hajawa Bwana bado. Ha? Nilikuwa nasoma story moja. Jamaa mmoja aenda kuombea mgonjwa. Kamwombea, alafu akamwambia inuka utembee. Alafu mgonjwa akawa anashangaa, akasema katika jina la Yesu Kristo nimekwambia inuka. Yule mama anasema niliinuka sio kwa sababu nilikuwa nasikia nimepona. Nilikuwa namuogopa jamaa zaidi kuliko ugonjwa yani. Kwa hiyo nikaona bora sisi. Na alipoinuka kweli akapona. Sasa saa nyingine tuna hofu kuhusu ugonjwa na changamoto zetu kuliko Yesu. Yesu ameshakwambia huwezi kutumikia mabwana wawili. Sisi tulikuwa tunaangalia Jumapili iliyopita. You cannot serve two masters. Haiwezekani. Na mimi nadhani ukichunguza utagundua kwamba Ha? Yasinto unasemaje? Unaanza kuona kwa ukweli? Eh? Ah, but mchungaji. So unaanza kuona ka upagani kidogo ulikuwa nako ndani yani. Eh? Unajua ukisema haraka haraka tunaona poa. Sasa nataka tuangalie. Kwa hiyo tulikuwa tunasema mtoto afanya nini? Amezaliwa, jina lake utamuita nani? Yesu ndiye atakayeokoa watu kutoka katika dhambi. Hiyo haina problem. Kuhusu Yesu. Oh, haleluya, tunaamini wote, si ndio? Ili tuokolewe kutoka katika nini?
Dhambi zetu.
Kristo ataleta nguvu, ataleta uwezo, inaanza kuleta shida. I mean, tukifika tena kwenye kwamba yeye ni Bwana, ndio kabisa inaleta shida kabisa. Ha? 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 Watu hawataki tena. Ama mnatafakari? Mna meditate. Kumbuka Yesu amekuwa Bwana baada ya kufufuka. Ni maximum authority. Ha? Na akasema hichi tukikielewa hichi ninachokifundisha leo, matawi mwenzangu. In fact utafikia ukiangalia situation, unaiangalia ndani mwako unasema wewe usitamani kukemea kwa jina la Yesu. Maana unajua yani sio kanifanya nikaomba wewe. Ta niombe. Au niombe. Eh? Ha? Okay. Mimi nitafuta mahali pa kuanzia. Eh? Matendo. Haleluya. Hapa naweza kuonyesha mifano kwanza. Ya, kwa nini? Si tunao muda. Twende Mathayo. Leo imekuwaje? Imekuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo moja kujifunza. Eh? Bwana Yesu anasema ana heri yeye asiyekwazika na mimi. Yaani chungu sio ufeli. Mathayo 8. Mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Jina lake utamuita nani? Na atafanyaje? Mtoto mwanamume? Mtoto amezaliwa, jina lake utamuita nani? Atafanya nini? Mtoto mwanamume tumefanyaje? Tumepewa. Ehe, jina lake nani? Kristo. Kazi yake nini? Ataleta nini?
Power, nguvu. Si ndio? Kwa maana nyingine ni mponyaji, is the healer. Si ndio? Anatoa watu kwenye umaskini, anatoa watu kwenye magonjwa, anatoa watu kwenye maradhi. Si ndio? Kwa hiyo kanisa limefanikiwa kuamini mpaka kwenye jina la Yesu. Kwenye habari ya Kristo kwamba is the healer. Maana tumeangalia anasema Roho wa Bwana yuko wapi? Juu yangu. Amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Si ndio? Kuwafungua waliofanya nini? Waliofungwa. Vipofu wafanye nini? Waone, viziwi wafanye nini? Wasikie na kadhalika, si ndio? Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alipomtia nini? Mafuta kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu na nini? Na nguvu. Akaenda kila mahali akitenda kazi na kuponya wangapi? Wote walionewa na nani? Na Ibilisi. Kwa hiyo kanisa linaamini kuhusu jina la Yesu, lakini anapofika kwenye habari ya kwamba Yesu ni Kristo, wanaanza kuchanganyikiwa. Ha? Si ndio? Lakini kwenye Bwana ndo kabisa hawapo. Ha? Ha? Kwa hiyo Petro anasema nataka nyie Waisraeli mjue huyu Yesu mliomuua, huyu Yesu mliyemsulubisha, Mungu amemfufua na amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Anasema walipoyasikia hayo wakakatwa katika mioyo yao. Kumbuka habari ya kwamba Yesu ni Kristo haikuwa mpya kwa Wayahudi. Walikuwa wanabishana kila siku, huyu ndiye Kristo ama siye Kristo? Huyu ndiye, wanamuuliza Yohana, wewe ndiye Kristo? Anasema mimi siye. Kwa hiyo wewe ni nani basi? Wanamtafuta Kristo. Na walipokuwa wakimwona Yesu, ukisoma Yohana 10 anasema tueleze basi waziwazi, wewe ndiye Kristo ama sio? Mbona unatuweka kwenye mafumbo? Yesu anasema nimekwisha kuwaeleza, lakini bado na kumbuka. Kwa hiyo walikuwa wanabishana, wanaokota mawe, wanataka kumpiga. Kwa hiyo haikuwa mpya. Kilichowashtua nini? Walipoambiwa kuwa Yesu ni Bwana, ndio ikakata katika mioyo yao pia. Na kitu cha kwanza wanachosema nini? Tufanyeje? Ukipata ufunuo wa Yesu kuwa ni Bwana, kitu cha kwanza kinachokuja kichwani kwamba nifanyeje? Why? Ukisoma kwenye Luka 6, najua tuko kwenye Mathayo. Kwenye Luka 6:46 hadi 49, Yesu anasema kwa nini kuniita Bwana Bwana lakini hamyatendi nisemayo? Kwa hiyo anasema kama unasema mimi ni Bwana, next unasema nifanye nini? Hai. Kwa hiyo kama bado kwenye hujajua kwamba Yesu ni Bwana. Eh? Sasa tuangalie kwenye Mathayo 8. Naanza mstari wa kwanza. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana. Akisema nini? Bwana, ukitaka waweza fanya nini? Kunitakasa. Yule mtu anasema nini? Bwana. Kasemaje? Nini maana ya Bwana? Maana yake ni kwamba maximum nini authority, mamlaka kuu. Kwamba anatambua kwamba Yesu, najua una mamlaka nini kuu, na ukitaka waweza fanya nini? Kwa wengine anasema issue sio uwezo, sio mamlaka. Najua wewe ni Bwana, wewe una mamlaka kuu. Kwa wewe ukiamua sasa hivi mimi nakuwa mzima. Ha? Si ndio? Mstari wa 3. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukafanya nini? Ukatakasika. Alafu angalia kitu Yesu anamwambia. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu. Usimwambie nini? Kuhusu nini? Eh? Haiwezekani kama uponyaji wake Yesu alikuwa anaponya watu, watu wanashika nguo wanapona, kwa hiyo haikuwa siri. Yes, usimwambie mtu kuwa mimi ni Bwana wakati bado. Kumbuka Yesu amefanywa kuwa Bwana baada ya kufa na kufufuka. Kuna watu walianza kupata ufunuo mapema. Kwa hiyo anawaambia, oya, wewe umepata ufunuo kuwa mimi ni Bwana. Sasa kauka. Wakati wangu bado. Hamtaki tena. Amin. Okay, ungewezaje kuficha habari ya uponyaji wakati watu walikuwa wakigusa nguo wanapona, wengine come on. Eh? Kitu cha kwanza ukisoma Mathayo 4, baada ya Yesu kutoka mlimani anaingia kwenye sinagogi anaanza kuponya watu. Habari zake zikaenea kote. Alafu inawezekanaje akaja akaambia watu usiwaambie watu kwamba mimi naponya? Come on. Ah. Good morning. Hallelujah. Si ndio? Ama mkusoma kwenye mlango wa 4.
Kianzia mstari wa 23. Alikuja akiponya kila watu. Anasema habari zake zikaenea wapi? Kote. Wakaanza kuleta watu. Kwa hiyo haikuwa hicho. Anachowaambia kwamba usimwambie watu kama umelambana na ufunuo kwamba mimi ni nani. Maana ukipata ufunuo lazima kieleweke. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila nenda zako ukajionyeshe kwa makuhani. Unaona hiyo kitu tena? Ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Kwa hiyo msisitizo hapo kwenye nini? Bwana. Mstari wa 5. Hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana. Mmeiona tena hiyo? Nini? Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akisema, nini? Bwana. Mimi nadhani uelewi maana ya akida. Akida alikuwa ni kibosile kwenye jeshi. Amin. Fikiria Tanzania, tulikuwa tumekwenda Uganda, tukamkimbiza nduli Amini. Alafu kanal wa Tanzania wa jeshi akutana na Mganda pale. Alafu yeye ndo anakuja Mganda alikuwa kwenye serikali ya Idi Amin whatever. Si ndio? Alafu kanal yule wa jeshi la Tanzania aanze kumnyenyekea yule bwana. Ndio picha iliyoko hapa. Okay, nikusaidie. Kwa maneno mengine, fikiria umeenda magereza, mtu amefungwa, alafu mkuu wa magereza anakuja kumnyenyekea mfungwa yule. Unaweza kupata picha? Kwa sababu kumbuka Wayahudi walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Na huyu jamaa alikuwa ni mwanajeshi wa serikali ya nini? Ya Kirumi. Na kwa nafasi yake alikuwa anaweza kufanya chochote na kumwambia chochote Myahudi. In fact hakustahili kumuita Myahudi bwana. Kwa hiyo ina maana obviously huyu jamaa alikuwa anaona kitu kingine zaidi ya Come on. Huh? Si ndio? Okay. Akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atafanya nini? Atapona. Kwamba kwa mamlaka ulionayo, kwa kuwa mamlaka yako ni kuu, kwa kuwa wewe you have maximum authority, najua ukisema imetoka. Huyu akida huyu anasema, najua wewe sema, ukisema itafanya nini? Itafanyika. Kwa sababu gani? Wewe una nini? Una maximum authority, una mamlaka kuu. Anasema mimi ni mtu wa mwanajeshi na watu wako chini yangu na wakubwa wako wapi? Juu yangu. Namwambia huyu nenda, naye anafanya nini? Anaenda. Namwambia huyu njoo, naye anafanya nini? Ana njoo. Namwambia huyu mtu fanye hivi, naye anafanya nini? Anafanya hivi. Kwa hiyo najua na wewe ukisema, kwa sababu alimuelewa Yesu kuwa ni nani? Ni Bwana. Nakumbuka Yesu asema, kwa nini waniita Bwana Bwana lakini nini? Hauyatendi ni semayo. Kwa hiyo ina maana ukishatambua kuwa mimi ni Bwana, next unatakiwa kufanya nini? Utende. Na anasema kwamba vitu vyote mbinguni na nini na duniani vinatambua kuwa Yesu nani? Ni Bwana. Mpaka anasema mpaka chini wanatambua kuwa Yesu nani? Kwa hiyo kama wanatambua kuwa Yesu ni Bwana, next wanatakiwa kufanya nini? Watii. So simple. Na kikwazo ni kimoja tu. Anayewasaidia hawa watu wa 60 nani? Sio shetani, wewe. Kwa nini ni wewe? Ni kwa sababu Mungu amechagua kutenda kazi kupitia wewe. Kwa kama wewe ambaye ndo bomba la power hauamini kuwa Yesu ni Bwana, yeye afanyeje? Afanye nini? Okay. Wangapi wanasema Mungu ana upendeleo?
Anao hana?
Mungu anapendelea. Mungu mbaguzi. Wangapi wanasema Mungu mbaguzi?
Kwamba huyu akitumia jina la Yesu anafanya, alafu akitumia jina la Yesu Mungu afanye. Wala tofauti kwa wapi? Okay. Wangapi hapa? Na sitaki unafiki, maana wapendwa na nyewe wanafiki sana. Wangapi wameshawahi kuomba kwamba Mungu naomba nikitumia jina la Yesu mgonjwa apone? Wengine hamjawahi kuomba? Okay. Nyewe mna imani za juu sana, ndio maana mna matokeo. Ndio maana kuna shuhuda kila mahali za watu waliopona kupitia ninyi. Yaani sisi tushaombaga. Alafu na bado tukaenda tukaweka mikono juu ya wagonjwa wakafa. Alafu tukasema haleluya, Bwana hawai wala. Okay. Kwa hiyo umeona centurion, si ndio? Eh? Mstari wa 10. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin amin nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza nje, ndiko kutakako kuwako na kusaga. 13. Na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyo amini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Aliamini nini? Aliamini nini? Aliamini nini?
Aliamini Bwana, aliamini neno alilotamka Bwana.
Eh? Oh, aliamini neno la tamka Bwana. Aliamini nini? Aliamini kwamba Yesu anayo mamlaka kuu, kwamba akisema itakuwa. Ndicho alichoamini, sio kitu kingine. Si ndio? Yesu anasema mimi nakuja kumwombea mgonjwa wako apone. Anasema usije, wewe sema tu. Maana yake na mimi ni mtu wa mamlaka. Kwa alichoamini nini? So simple. Wewe unaamini nini? Mathayo 15:21. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu nani? Bwana, koma, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na nini? Na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakimwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga nini? Kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba nani? Ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema nini? Bwana, unifanye nini? Unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha nini? Cha watoto na kuwapatia nani? Vijimbwa. Akasema, ndio Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo nini? Mezani pa nini? Pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako imefanya nini? Ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake sele. Mama alikuwa anang'ana nini? Kwamba wewe ni nani? Bwana. Anaambia hii chakula ni ya watoto, sio ya mbwa. Anasema mbwa anakulaga chini ya makombo ya meza ya bwana zao. Bwana. Kwa hiyo ufunguo ulikuwa nini? Bwana. Yesu anambia nenda mwanangu mgonjwa. Nani itakuwa vile vile. Kwa nini? Kwa kuwa umeamini mimi nina mamlaka juu ya hiyo. Imetoka. Eh? Tuko sawa mpaka hapo? Kwa hiyo ufunguo ni nini? Kilichokuwa kinapungua ni nini? Kila siku mpata ufunguo ufunuo unasema hii ndio kubwa zaidi. Hii. Kwa hiyo hii ndio top top, lakini hii maximum. Hamnaga nyingine kuliko hii. Eh? Tende Matendo sasa. Matendo ya Mitume mlango wa pili. Anza mstari wa kwanza. Story ndefu kidogo lakini itanoga. Bwana Yesu, asante. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda nini? Kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. 14. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile. Hebu sasa, jambo hili ni lile. Jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wangapi? Wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataona nini? Wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa nini? Kwa miujiza na nini? Na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi mwenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Sawa? Maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu utapendezwa, ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijulisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. 29. Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake nani? Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona nini? Uharibifu. 32. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu nini? Mashahidi wake. 33. Basi yeye akiisha kupandishwa hata wapi? Mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu, na kupokea kwa nani? Kwa Baba, ile ahadi ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Outpouring. Kwa hiyo amemwaga nani? Roho Mtakatifu. 34. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume, hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. 36. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mlimsulubisha kuwa nani? Bwana na Kristo. Alright. Kishaandika, nataka tuanze kusikilizana sasa. Petro anasema kumwagwa kwa Roho Mtakatifu duniani. Kumwagwa kwa nini? Ni kwa sababu Yesu amekuwa nani? Kristo na nani? Na Bwana. Amekuwa Bwana nani? Hiyo ndio sababu. Ha?
Hebu soma mstari wa 32 hadi 33. Now. 32 hadi 33 anasemaje? 1 2 3 go. Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. 36. Basi nyumba yote ya Israel na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Kwa nini Roho Mtakatifu amemwagwa? Kwa sababu Yesu amekuwa nani? Bwana na Kristo. Yesu ameketi wapi? Mkono wa kuume wa nani? Na anasubiri adui zake wote wawekwe chini ya nini? Ili watu wapokee ujazo wa Roho Mtakatifu wanahitaji kufanya nini? Wafunge? Wakeshe? Wapige kelele sana? Kwa nini Mungu amemwaga Roho Mtakatifu? Kwa sababu Yesu ni Bwana na Kristo. Kwa maneno mengine, ujio wa Roho Mtakatifu duniani ni uthibitisho kwamba Yesu amekuwa Bwana. Sio wazo wala sio pendekezo. It's a fact. Na naelewa? Roho Mtakatifu haji kwako kwa sababu ya usafi wako wewe. Believe me, nishaona watu wanakaa na waume za watu na wakaokoka na wakajazwa Roho Mtakatifu kanena kwa lugha, ambao kwenye makanisa theolojia zao zinakwama. Nishaona watu wameelewa. Yesu akawaokoa, wakajazwa kwa Roho Mtakatifu, wakanena. Baada ya kunena kwa lugha wakaanza kunidai hela kwa sababu pombe yao imeisha. Sasa umeniondolea steam. Si ndio maana tulivyoachia kipawa cha Roho Mtakatifu, nilitegemea kila mahali mnapokwenda na nyinyi msambaze muwe bomba. Sasa ukisoma kwenye anasema ile Petro anaanza kuelezea kwamba Mungu atamwaga Roho wake juu ya wote wenye mwili. Ukisoma kwa Biblia ya Kiingereza inakaa vizuri sana. Anasema out of my spirit I will pour. Hawa mjasomaga hiyo kitu? Na Biblia ya Kiingereza. Umeona? Hawa mjaiona? Mstari wa 16. Anasemaje?
16. Acts 2. Yeah. 17. I'll pour out of my spirit.
I will pour out of my spirit. Si ndio? Kwa hiyo vile tunavyoomba unasema kwamba okay, ujazo wa Roho Mtakatifu tunachofanya nini? Ndio maana nasimama hapa, Roho Mtakatifu yuko wapi? Yumo ndani mwangu. Kwa hiyo out, kutoka kwenye roho ya Mungu. Roho Mtakatifu yuko wapi? Ndio maana unatakiwa na wewe ukienda unafanya nini? Na ukiwa, kwa nini imwagike? Kwa nini itamwagika? Kwa sababu Yesu ni nani? Ni Bwana na nani? Ndio maana kila mara anapozungumzia okay, ngoja roho tupite. Tunataka in feeling inatokea. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu mimi ni mtakatifu sana, sio kwa sababu nimepanda mlimani, sio kwa sababu nimekesha. No, kwa sababu Yesu nani? Ni Bwana na Kristo. Ameketi mkono wa kuume wa nani? Wa Baba. It's a fact. Ndio hali halisi ilivyo. Na naelewa. I mean, kanisa likielewa hili jambo linakuwa jepesi kweli. Sasa naangalia, ha. Roho Mtakatifu kazi yake nini? Roho Mtakatifu ni kazi yake ni kuhakikisha kwamba watu wanatambua kuwa Yesu ni Bwana. Hana kazi nyingine. Mungu tafsiri nyingine ya kumuinua ni nini? Glorify, amemtukuza mwanaye Yesu. Si ndio jamani? Ama? Si ndio? Okay. Tuiachie hapo kidogo, tupige safari, tutarudi hapo. Tuangalie kitu. Twende Yohana 7. Yohana 7, mmefika? Yohana 7. Nafika? Yohana 7.
Mstari wa 37 mpaka 39. Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu afanye nini? Anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka wapi? Ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya nini? Ya Roho, ambaye wale wamwaminio watafanya nini? Watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa nini? Hajaja. Kwa sababu nini? Yesu alikuwa hajafanya nini? Hajatukuzwa. Na Yesu alitukuzwa wakati gani? Msalabani. Kwa maana alivyokufa, alivyofufuka, si ndio? Alivyoenda tunasema kwa anasema anazungumzia habari ya Roho kwa sababu alikuwa hajaja. Kwa sababu Yesu alikuwa hajafanya nini? Hajatukuzwa. Kwa hiyo ujio wa Roho Mtakatifu ni uthibitisho kwamba Yesu amefanya nini? Ametukuzwa. Sio kama unanielewa? Eh? Amin, amin. Okay. Ngoja nikusaidie kitu. Chukulia umeenda mahali. Sawa? Ukapigwa. Eh? Alafu ukarudi nyumbani ukaenda ukamchukua kaka yako. Kaambia twende. Ngoja tutanitambua. Mkaenda mpaka pale. Sawa? Kaka yako akamkunguta ile jamaa akamshughulikia kweli kweli. Si ndio? Anaanza kusifiwa na ni wewe ama kaka yako? Eh? Kaka yako, si ndio? Jamaa anakuambia aise, kaka yake ni kimeta rafiki yangu. Ukimchokoza akaenda akimleta kaka yake. Hey! Wachana na huyo jamaa. Wewe unamjua kaka yake, mdogo wake na fulani huyu. Sasa hizi. Si ndio? Lakini piga picha on the other side. Umeenda umemchukua kaka yako, wewe na kaka yako mkakamatwa, mkatandikwa, mkakimbia kweli kweli. Ametukuzwa? Amefanya nini? Amedhalilika. Si ndio? Eh? Sasa na wewe umemleta Yesu kwenye kansa. Eh? Umemleta kwenye pressure. Jamaa figo zimefuba zimekuwa kama gololi. Alafu umemleta. Anasema alizungumza habari ya Roho ambaye watu walikuwa hawajampokea bado, kwa maana Yesu alikuwa bado hajafanya nini? Hajatukuzwa. Si ndio? Kwa hiyo kwa maneno mengine, ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste ilikuwa ni uthibitisho kwamba Yesu amefanya nini? Ametukuzwa. Amekuwa nani? Amekuwa Bwana na nani? Na Kristo. Naenda sawa? Kwa kila mahali utakapoona Biblia wanazungumzia kufufuka kwa Yesu, jua mwisho wa mazungumzo hayo ni kwamba Yesu nani? Ni Bwana, kwamba ameketi mkono wa kuume wa Baba. Maximum authority.